Bwana Yesu asifiwe. Kipekee namshukuru Mungu wakati mtumishi Eric alipotamka tu wakati anajiandaa na somo, baadaye Roho Mtakatifu alichukua nafasi, anasema kuna mwanamke ana huzuni iliyosababishwa na watu. Kwa kweli nililia kwa sababu ni mimi nimekuwa nikifanya vitu hata nyumbani kwangu, watu wakija ukiwafanyia mambo wanakulipa mabaya. Kafika mahali nafanya huduma sawa, watu wanafunguliwa, lakini kafika mahali watu naishi nao ndani wakaniita mchawi. Ni kitu ambacho kiliniumiza sana moyo, kikanitesa. Lakini nilipofika hapa nikamwambia Mungu, nahitaji kujua mimi kweli ni mchawi. Ndicho nilichomwambia Yesu. Namshukuru Mungu wakati mtumishi Eric aliposimama, Yesu akaingilia kati kuondoa ile huzuni na uchungu iliko inanitesa. Na pia namshukuru Mungu baba pia akaweza kusimama jana pia na akazungumza tena. Namshukuru Yesu, niko huru, niko huru kwa kweli.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mary Lari, nimetokea Manyara Mbulu. Namshukuru Mungu ameniponya. Kwanza uponyaji wa kwanza ni nafsi imeponya. Haleluya. Mimi nilikuwa kweli ni mmojawapo wa huzuni, nilikuwa na nasikia ukiwa fulani, nasikia kitu fulani imekaa kwenye moyo wangu hapa, uzito fulani. Siku ile mtumishi huyu Eric, nilikuwa sijui wakati mtumishi anasema Eric, nikasema Eric ni yupi? Basi namshukuru Mungu, nikasema nilikuwa na wazo huyu mtumishi siku ile alipoongea hapa jioni, yaani mimi nilikuwa nasikia kitu fulani ikatoka huku moyoni mwangu ikaanguka. Alafu nilikuwa nasikia yani kupiga haleluya kubwa, haleluya. Yaani natamani saa ile ningepewa, yaani niseme tu haleluya. Ninaona kama vile watu ni kama wana yani hawafikifiki. Yaani mimi natamani niruke, yani niseme haleluya kubwa. Niliona yani uwepesi wa ajabu, nimeponywa, na mshukuru Mungu. Amen.